Oya Badman Kizigo man.
Niambie man.
Hivi jana siku nakumbuka kuna muda ulikuwa unioni hapa mtaani?
Ya, nakumbuka.
Afu si unakumbuka hata bi mkubwa wako pia mtaani muda ule alikuwa hayupo?
Bi mkubwa wangu?
Eh!
Ndio, sometime moja nakumbuka.
Bi mkubwa wako mwanangu mimi nilikuwa naye. Bi mkubwa wako anatembea, sikwambie mtu. Bi mkubwa wako mwanangu yuko hivi, yuko moto kinoma yani. Oya huwezi amini, tulifika mahali mwanangu, mimi mwenyewe pumzi ikakata. Yeye nikawa niko hivi. Lakini bi mkubwa wako pamoja na utu uzima wake wote ule, lakini akanipa amsha amsha mzee. Tukaendelea kutembea mzee. Bi mkubwa wako yuko lesi kinoma. Bi mkubwa wako mwanangu anakimbiza yuko hivi. Oya, asikwambie mtu, pale bi mkubwa unaye mwanangu. Ni mtu mzima lakini ana pumzi kubwa kuliko hata vijana. Si ndio tukaanza kukimbiza sasa. Tulivyofika maeneo sasa ya pale kwenye kilima kile cha Kifarongo pale kutokea Mbagala, wewe mwanangu ndio kasi sasa ikaanza kupungua. Akanifikisha baba. Sasa wewe ulimaanisha nini? Acheni kumaanisha vijana, mtakuja kuwatukana wazazi wenu. Acha ujinga huo. Yaani wewe unaambiwa kitu unahisi labda si nini. Sasa ndo nini sasa? Mimi sijamaanisha hivyo. Wewe mtu unakaa unasikiliza una nini? Watu wengine bwana jau kweli yani.